Barabara kimekuwa kilio cha wananchi, na hata vile madiwani tunavyotembea, tunatembea kifua mbele tunapoliona greda linalima greda, hata diwani unajitokeza hata kama ulikuwa umejifungia ndani ya nyumba. Lakini nitaka nirudi kwa meneja TARURA kwamba ukianza kuangalia barabara ya Kinyika Kikondo inatupa mapato makubwa sana. Hii barabara inaiweka halmashauri iweze kusonga mbele, pamoja na ile kata ya Kitulo inatupa mapato makubwa sana. Ukishatoka kata ya Kitulo unakuja kata ya Matamba. Kata ya Matamba ina barabara fupi sana hii ya kona kutoka Matamba kuelekea Ngoje Kitekele mpaka Chimala. Ni barabara ambayo imekuwa pacha, inaunganisha barabara ya Kikondo Kinyika, inaunganisha barabara ya Itundu Matamba, inaunganisha barabara ya Mloto Matamba. Imekuwa ni pacha. Hata sehemu zingine kumekwama, huku ni barabara ya mkato.
Kwa kuwa fedha hizi ni chache, ni vyema tutakavyoshirikiana na waheshimiwa madiwani, nafikiri itafanyika ili tuweze kuzitumia vizuri. Labda nizungumze kwa ujumla, hizi barabara tuliandaa kwa pamoja, tulishirikiana kwa pamoja wakati wa kuandaa ile budget ile, kwa kuulizana na maeneo ya priority 1, 2, 3, na tuliziweka kweli, tuliziweka mpaka kiasi kwamba zilikuwa kilomita 2, nyingine zilifika kilomita 2, nyingine zilikuwa kilomita 1.5. Changamoto iliyojitokeza sasa ni budget na uhalisia wa kile tulichokiomba vikawa haviendani. Kimsingi Makete, kutokana na maeneo yalivyo, mheshimiwa mmoja ameongea ya kijiografia, tunahitaji fedha zaidi. Zile barabara zimetoka kilomita 2, kilomita 1.5 mpaka zingine zimerudi mpaka 0.6. Na kama mnavyoona madiwani mnasema zimeenea mtandao wote. Ni kweli kama tulitegemea ile price rate ya utekelezaji wa hizo kazi itakuwa ndogo, lakini sivyo kuhalisia na jinsi gharama zilivyokuwa zimepanda ndivyo kilichojitokeza sasa kwenye zile 0.6. Na maana ya haya matengenezo, hizi pesa tunazopewa ni za matengenezo, kwa maana kijiji A kiweze kutoka kwenda point B ambao kuna huduma labda za kiafya, huduma za kibiashara, vifaa vya madukani. Kwa hiyo kimsingi ni lazima kila barabara iweze kuhakikishiwa usalama wake wa kuweza kupitika katika kipindi cha mvua na katika kipindi chote.
Kama kule Mbarati kule wananchi wanalalamika sana. Kwa mheshimiwa meneja, mheshimiwa mwenyekiti, meneja uzingatie jambo hili, tuwe na wakandarasi wengi wapewe barabara tofauti tofauti chache chache ili ziweze kukamilika kwa muda mfupi, kuzingatia hali ya jiografia ya mvua iliyopo katika wilaya yetu ya Makete. Hilo jambo mlizingatie sana, lisijirudie tena, kwa maana ya kupewa barabara nyingi mkandarasi mmoja. Barabara za kimkakati kama halmashauri, naomba meneja achukue hizi barabara. Barabara ya kwanza ambayo inatusaidia sana kwenye mapato, amezungumza kwa uchungu sana mheshimiwa wa Ilomo wa kule Kinyika. Barabara ya Kinyika Kikondo, mwaka huu tumekosa mapato. Tumekosa kabisa mapato. Na niseme mheshimiwa mwenyekiti, kwenye ile barabara tusipoizingatia vizuri tukaitengeneza ile barabara ikaanza kutumika upande wa Makete, mapato yetu yote ya Kinyika kuelekea Kikondo yatakwenda Mbeya vijijini. Na kama nakumbuka mheshimiwa mwenyekiti, maamuzi yalishatolewa kwamba kijiji cha Kikondo kama tulikuwa tunalalamika kwamba kiko Makete, kiko Makete, maamuzi ni kama ishafanyika kwamba kijiji kile chote kipo Mbeya vijijini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunakwenda kupoteza fursa za mapato kwenye eneo lile. Kwa lazima tuimarishe barabara ile ili tusaidie kukusanya mapato kwenye halmashauri yetu. Barabara ya pili ni ya Mamoto Ibage ambayo imetengenezwa, nayo izingatiwe kwa sababu ni lango la mapato sana kwenye halmashauri yetu. Matamba Chimala Kitekero pamoja na Matamba Mfumbi ambayo iko chini ya TARURA. Jambo la nne, mwenyekiti, nakubaliana na mheshimiwa wa Ruhubu kwamba Makete ni special case. Kwa maana ya muda mrefu mvua zinanyesha Makete. Ukitupa mgao sawa na wenzetu wilaya ya Mpwapwa, Kondoa, Bahi ambao wanapata mvua miezi mitatu, miezi minne, inakuwa si sawa.